Ahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na kusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo sina kitengo chetu cha tusije tukasahau, sina taarifa iliyogonga vichwa vya habari, bali nina jambo ambalo ni hali halisi ningependa kuzungumza na wewe mtazamaji wangu, kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika na liko, kwa hivyo hatuwezi kuliepuka. Wazungu wanasema we can't avoid it, na nikasema lazima nikuongeleshe, nikuambie, nizungumze na wewe ili utoe maoni yako kuhusiana na jambo hili moja kwa moja. Ni jambo ambalo lilinigusa mimi mwenyewe binafsi, na nitazungumzia kuhusu madaktari. Madaktari ni watu muhimu sana. Bila madaktari actually sijui tungekuwa wapi mimi na wewe, kwa sababu tukiumwa na kichwa tunaenda hospitali, tukiumwa na tumbo, yani katika hali ambayo haitakuwa sawa kiafya tunategemea madaktari. Lakini kuna situation ama kuna kisa ambacho kimetokea cha kwamba kuna daktari mmoja aliyekuwa na mgonjwa wake wa moyo, lakini amemuuguza na amejaribu kumtibu kwa miezi mitatu, lakini kwa bahati mbaya asubuhi ya jana akaweza kuaga dunia katika kaunti ya Kilifi, maeneo ya Malindi. Alipoaga dunia yule mtoto, mama wa yule mtoto alikuja akamtetesha sana yule daktari, akamwambia kwa nini ulizembea mpaka mtoto wangu akafariki? Kwa nini umemtibu miezi mitatu mizima lakini sasa mtoto wangu amekufa? Na akawa na hasira kwa yule daktari, lakini daktari akawa anajaribu kumuelezea ya kwamba sio hivyo, hata mimi nimejaribu. Sasa nilikuwa nataka kuongea na wazazi, kuongea na jamii, kuongea na Wakenya, kuongea na watu wote wanaotazama YouTube channel yangu ya kwamba daktari kama nilivyosema ni kiungo muhimu na ni binadamu kama binadamu mwingine, ni mtu kama wewe ambaye unanitazama kwa sasa, ni mtu kama mimi na ana roho kama mimi na wewe. Kwa hivyo wakati yeye amesomea taaluma yake ya udaktari, lengo lake ni kusave lives. Daktari anajaribu kuokoa maisha yetu sisi. Kwa hivyo pale ambapo mwanadamu atakufa mikononi mwake, mtu yoyote atakufa mikononi mwake, ni kwamba hata yeye huhisi vibaya, maanake atakuwa ana feel ya kwamba hajafanya ile kazi yake vizuri, yani hajatendea haki kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Maanake kila mmoja akifanya kitu huwa anatarajia good success, good results. Ukifanya biashara unatarajia mazao mazuri, yani profit. Ukifanya kwa mfano ukisoma hadi darasa la 8, ukifanya KCPE ama KCSE form 4 unatarajia good results, lakini ukifeli unajiona kwamba hujafanya ile kazi yako vizuri. Kwa hivyo nilikuwa nataka kujaribu kuzungumza na watu kwamba pia sisi saa zingine tukae tujue ya kwamba madaktari ni watu kama watu wengine. Madaktari pia wana moyo kama sisi, na madaktari huwa wanajaribu kwa kima ya uwezo wao, wanajaribu kwa kila jitihada kuhakikisha kwamba wameweza kuokoa maisha yetu. Lakini pale punde mgonjwa atakapokufa mikononi mwa daktari yoyote, awe mgonjwa wa meno, awe mgonjwa wa saratani, awe homa, kitu chochote, daktari ndio mtu wa kwanza ambaye hufeel vibaya sana. Daktari huhisi vibaya anapopoteza mgonjwa wake mikononi mwake. Daktari huhisi vizuri zaidi anapotibu mgonjwa na kupona na aondoke ward, arudi nyumbani na afanye shughuli zake za kawaida. Kwa hivyo we should be stop being too emotional, we should stop being too, I don't know nitasema vipi, manake sijui ile kwamba tunatetesha daktari mpaka unasema daktari wewe huna maana yoyote, ulifanya nini, mbona unafanya hivi? Wako kweli, japokuwa kuna tetesi ambazo madaktari wengine uzembea nini, lakini hakuna daktari ambaye anafurahi mgonjwa wake aliyemtibu kufariki mikononi mwake. Maanake husikia, nimekwambia na nitarudia, he is the first person ambaye anafeel vibaya mgonjwa akifa mikononi mwake. Maanake anahisi ya kwamba hajatimiza malengo yake kama daktari. Kazi yake ni kuokoa maisha, ni kusave lives, na akifariki hajatimiza malengo yake. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuzungumza, sijui una maoni gani kuhusiana na swala hili ya kwamba mgonjwa afariki, wewe uende upigane na mgonjwa. Yaani mgonjwa wako apate ajali, umpeleke pale, daktari ajaribu afariki pale theater akifanyiwa operation ama upasuaji, alafu wewe unakuja kumtetesha daktari, mbona umefanya amekufa? Sio yeye, ni pengine siku zake zimefika. Na wanasema wahenga kwamba pua zetu sote zinaangalia chini, kwa hivyo sote tutafariki, hakuna atakayebaki hapa duniani. Kwa hivyo Jamani, tuwe makini sana, tuwe makini katika kuwazungumzisha madaktari, manake kuna depression, kuna stress. Wakati hiyo kitu inamsumbua kwamba anajiuliza nimefeli wapi mpaka amekufa, alafu wewe unamzungumzia, anajaribu kutafakari ili aweze kujaribu next time kitu kama hiyo si happen. Wewe nao unakuja unamfokea, unamtetesha, unamuongelesha mambo mabaya, unampatia stress na depression ambao unamjaribu inahinda mawasiliano yake, emotional yake, ambao pia katika kutibu mtu mwingine next itakuwa vibaya. Kwa hivyo jamani, madaktari ni madaktari, ni binadamu kama sisi, na wanajaribu kwa uwezo wao kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha. Unaweza kutuma jumbe yako ama komenti yako hapo chini ya hiyo video moja kwa moja kuhusiana na swala zima hili la kazi za madaktari na vile sisi kama sisi tunavyo react madaktari wanapofeli. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.